There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, my good people, danger ahead, danger ahead. Ndo nimekuja lunch from church, ninashangaa kumbe mambo imechemka, mambo imeharibika. Senior Dave. We, lakini kama watu wote wangekuwa wanaishi ile maisha yenye Senior Dave anaishi, hey, hii dunia hata ingekuwa, hata Mungu angekuwa amerudi twende mbinguni. Senior Dave, how can you? How can you? Yani umelala kabisa, yani umelala. Hey, yani umelala mpaka una ama hako kachicho kanafanya hivi kanaona. Hey, umelala mpaka uka kwisha. By the way, mimi huwa ninashindwa. Senior Dave huwa ako so soap sana, yani sijui niseme vipi. Yani anachukulia vitu hivi hivi tu. Yani anachukulia vitu rahisi sana. Na si kwa ubaya mimi nasema, mimi nimeona mara mingi sana. Senior Dave huwa anachukulia vitu rahisi rahisi. Achukulie kitu kama ni serious. Mpaka ile kitu ambayo inaonekana so serious, Senior Dave unapata tu amechukua vitu hivi. Do you remember that time Senior Dave akiwa amechukuliwa ramu? Senior Dave amefungwa pingu, pingu kabisa. Yenye mimi hata nikiona pingu, hata unaweza ukaniona nikifanya hivi. Nikienda bio, kisha na maana umenibebea pingu hivi. Eti Amanya njoo hapa. Huwezi niona. Kama niko na miguu vizuri, aki utaniona hivi. Nikitoroka mbaya sana. Unifunge pingu. Senior Dave amefungwa pingu, lakini anakuja hii. Anacheka. Watu wako hapa kwa mtandao. People cry, yani inakuwa like a contradiction nyingine ambayo hata sielewi. Watu wanalia kwa sababu wamemwangalia Senior Dave, wamemuonea huruma, wamefeel the pain ambayo maybe Senior Dave is passing through. Lakini kinaya ni kuwa unamuona Senior Dave akicheka. Yani anachukulia tu maisha hivi hivi. Na by the way, anyway, wale watu ambao wanakaanga maisha kama vile Senior Dave anakaa, let me tell you for free, haki wanakaa siku nyingi sana dunia hii. Na ndio unapata wanakaa tu kuwandawanda tu, wananona nona tu, wako tu, hawana stress. Hata kama wanaona kuna hatari hapa mbele yake, lakini utapata tu anacheka. Eti ni nini mmesema? Eti anacheka tu na bado kuna hatari. Wale watu hawana stress, yani live through, don't through. They don't care. Mimi sasa naangalia, ninaona eti Senior Dave wameenda mpaka kwa yule pastor, so called pastor, muuaji. Yule mtu ni muuaji. Lakini sasa Senior Dave kufika hapo, yeye amefanya nini? Amerarua usingizi kwa kiti. Mpaka unaweza pata anakoroma kabisa, kama ile siku alikoroma kwa studio. Senior Dave amelala. Tena amelala vizuri sana. Ai, my good people, that is danger. Niambie sasa, in case huyu jamaa anaingia tu kwa nyumba bu of the child, maybe kwa sababu mimi naona hapo of the child is busy looking for his gun. Maybe penye ninaona tu ni kama huyo jamaa yuko kwa nyumba. Wamefika kwa nyumba yake, jamaa yuko. Senior Dave akasikia amechoka, akajiekelea kwa kiti. Yaani kama ni kwake amefika. Kama ni nyumbani kwake tu. No problem. Sleeping. Amenona juu ya kiti. Imagine, najaribu tu kuimagine. Halafu huyo jamaa aingie. Apate mivyo vya challenge ya kukwenda huko anashughulika shughulika kutafuta tafuta. Na venye kulikuwa na fununu, huyo jamaa so called pastor ni kama amesense danger. Amesense there is something bad that is coming. Alafu akuja apate jamaa amenona juu ya kiti. Anararua usingizi kwa kiti ya wenyewe. Alafu achukue panga ama kisu. What do you expect? Manake A killer is always a killer. Mtu gaidi ni gaidi. Huwezi kuniambia eti yule ni pastor. That is not a pastor. Yule ni pastor ambaye anakaa kama Mackenzie, mwenye anaweza akakuua na asisikie uchungu na hiyo iishe, akwambie there is no problem. Senior Dave, you need to be serious on some issues ambazo ziko so dangerous. Kulala in a house ambayo hujui, ambayo mmekuja kutafuta mtu ambaye ni mhalifu, by the way, it's not good. 'Cause you never know chenye kinaweza kukukuta ni kitu gani. Kwanza mimi nakumbuka ukiwa askari, popote pale mahali unakuwa, hata kama uko kambini, unastahili kuwa macho. Ni Senior Dave need to remember hii kazi yenye anafanya ni kama ni askari ambayo yuko kazini. You never know adui anatokea wapi. So sleeping, utalala kwako kwa nyumba. Ukishajua umefika karibu na Anita, wewe lala. Umefika nyumbani kwako. Lakini kwa wenyewe hata imagine, si ati ninaongea tu uongo. Kumbuka ile siku pia DJ Fred akimuonya Senior Dave, wewe hata vitu barabarani wacha kukula kula tu hivyo. Yaani kwa sababu Senior Dave yeye ni rifsuru. Yeye hana tatizo tu. Akipita huko, we, hizi sambusa ni mzuri, eh? Hebu leta hiyo sambusa. Tayari ashachukua sambusa, amebugia. Ameshachukua sijui nini, amebugia. Mpaka DJ Fred anamwambia no. Hizi vitu unapata pata tu barabarani barabarani hivi si mzuri. Uwezi ukajua adui anaweza akatokea wapi. Hata mtu yeyote tu mwenye unaona tu ni mtu wa kawaida kawaida anaweza akatumwa akawa anatumika na maadui akakumaliza. I remember very well DJ Fred akimuonya Senior Dave. But anyway, wacha tu tuachie Mungu, manake Senior Dave is protected by Jesus Christ. Ingekuwa si Mungu, by the way, I'm telling you the truth, Senior Dave tungekuwa tumesahau kitambo. Yaani kwa sababu ya ile negligence ambayo ako nayo, yaani kuchukulia tu maisha rahisi rahisi. But anyway, I think that is why even God anamulinda Senior Dave katika pita pita zake, mahali anaenda kuwe so dangerous, kuwe vipi, lakini Mungu anamlinda. Anyway, Senior Dave, Mungu akulinde popote pale mahali ulipo, God protect you. Manake nimeona pia ukisema safari ya Zanzibar kuna misukosuko, kuna matatizo, sijui kesi nayo iko tarehe ngapi, sijui nini. So you have a lot to do. But kile ambacho ninakiomba, Mungu wa mbinguni, yule Mungu ambaye amekuwa akikulinda all this wrong, asikuache, awe pamoja na wewe, akuprotect mpaka ile siku yenye tutapata update free kutoka kwa Mavingumu. That Mavingumu is now Maviraini, ameteremshwa. That is when we will be happy, we will thank God and tutajua ni Mungu ametenda, sio Senior Dave. Manake Senior Dave is so negligent sana. Yule mtu mwenye amefanya hayo yote through Senior Dave is only God. My good people, Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. Mubarikiwe.